Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The problem is,
Tatizo
we know better about the work of devil
tunafahamu vizuri zaidi kwa habari ya kazi ya shetani zaidi ya kazi ya Mungu.
more than the work of God. We know better about witchcraft more than the work of God.
Tunafahamu vizuri kwa habari ya wachawi zaidi ya kazi ya Mungu.
That's why we fear witchcraft
Ndio maana tunaogopa wachawi
for no reason.
bila sababu yote.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You know what makes Moses
Unajua nini kilimfanya Musa
to have a long conversation with God?
kuwa na majibizano marefu na Mungu?
Because he knew about the power of Pharaoh.
Kwa sababu alijua nguvu ya Farao, lakini hakufahamu kwa habari ya nguvu ya Mungu.
He did not know about the power of God.
Musa
Moses, he knew about how Pharaoh
alifahamu kwa habari ya jinsi gani Farao
is more powerful.
alivyokuwa na nguvu.
That's why I said, how I can go there?
Ndio maana akasema, ninawezaje kwenda kule?
How I can go there?
Nawezaje kwenda?
And God, he demonstrated his power.
Na Mungu akaidhihirisha nguvu yake.
To say, I'm operating spiritually.
Kusema mimi nafanya kazi kiroho.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So trust me.
Kwa niamini.
Praise God, hallelujah. That's why when the people of Israel, they was close to the Red Sea,
Ndio maana pale ambapo wana wa Israeli walikuwa wanavuka bahari ya Shamu,
what made Moses to cry?
nini kilimfanya Musa alie?
Because he saw the Pharaoh coming close.
Ni kwa sababu alimwona Farao anamkaribia.
But what God said, one thing.
Lakini Mungu akasema nini? Kitu kimoja.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
God did not say, Moses, pray, send fire.
Mungu akusema Musa, omba, tuma moto.
No, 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 no.
Hapana.
So Pharaoh, he was the enemy.
Kwa Farao alikuwa ni adui, kwa mchawi kama wachawi wengine.
He was a witch like other witch. Praise God, hallelujah. He was the enemy like other enemy.
Mungu asifiwe. Alikuwa adui kama maadui wengine.
Praise God, hallelujah. He was on the side of darkness.
Mungu asifiwe. Alikuwa upande wa giza.
Praise God, hallelujah. But I've never heard, even it read in the Bible,
Mungu asifiwe. Lakini sijawahi kusikia hata kwamba imeandikwa kwenye Biblia kwamba Mungu akasema kwa Musa, omba, funga, omba,
that God, he said to Moses, fast, pray, cast. No, no, no.
kemea. Hapana.
He said, close.
Akasema
Stop crying.
acha kulia, kaa kimya, songa mbele.
Remain silent. Go forward. Meaning God, he was telling Moses, I know the battle more than you think.
Maanake Mungu alikuwa anamwambia Musa, naifahamu vita zaidi unavyofikiri, naifahamu Farao zaidi unavyofahamu.
I know Pharaoh more than you know. So the meaning is, God knows your enemy more than you think.
Kwa maana yake ni kwamba Mungu anafahamu maadui zako zaidi unavyofikiri.
God knows your enemy more than you think.
Mungu anafahamu maadui zako zaidi unavyofikiri.
You are crying because you don't know how God mighty is.
Unalia kwa sababu fahamu jinsi gani Mungu alivyo na uwezo.
You are crying because you don't know how God whom you save great is.
Unalia kwa sababu fahamu namna gani Mungu anayemtumikia mkuu jinsi alivyo.
You don't know.
Haufahamu.
God did not say to Moses, now stand, fight.
Mungu akumwambia Musa, sasa simama, anza kushindana.
No, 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 no.
Hapana.
What are we fighting for?
Tunapambania nini?
Fighting for?
Tunapambania nini?
He is a lion of Judah.
Yeye ni simba wa Yuda,
Praise God. The tribe of Judah.
wa kabila la Yuda.
But us, we are a lamb of God.
Lakini sisi ni wana kondoo wa Mungu.
Safe wherever we go.
Tuko salama kokote tukienda.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
There is no way someone can speak a curse upon your life and that curse can come to pass.
Hakuna namna mtu akatamka laana juu ya maisha yako na ile laana ikatimia.
If you know Jesus, how powerful is.
Ukimfahamu Yesu namna gani alivyo na nguvu,
How powerful is.
namna gani alivyo na nguvu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why some other men, they call a man of God or a man prophet, they are cursing people, they are cursing people, they are cursing people.
Laana. Ona baadhi ya watu wanajiita watumishi wa Mungu au manabii wa Mungu, wanalaani watu
Because you believe in their curse,
kwa sababu unaamini katika laana zao, ile laana inakuja kutimia
that curse come to pass. Because you believe in their words.
kwa sababu unaamini lile neno.
Praise God. Hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
One thing you need to know is you to believe no man can curse me.
Kitu kimoja ambacho nataka kufahamu ni wewe kuamini. Hakuna mtu wa kunilaani mimi.
I'm blessed in the name of Jesus. And I am unstoppable.
Na sizuiliki.
No curse can stand.
Hakuna laana ya kusimama.
No curse can stand.
Hakuna laana ya kusimama.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So very important in your life to say, Jesus, stand with me.
Kwa ni muhimu sana kwenye maisha yako kusema Yesu, simama pamoja nami.
Because sure,
Kwa sababu hakika
if you choose to fight,
ukichagua kupambana,
there is no way Jesus can be on your side.
hakuna namna Yesu akawa upande wako.
He cannot be on your side.
Hawezi kuwa upande wako.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
He cannot be on your side because you choose to use the scripture to fight.
Hawezi kuwa upande wako kwa sababu umechagua kutumia maandiko kupambana, wakati unafahamu vita ni vya Yesu.
Yet you know the battle belongs to Jesus. Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Very important to us.
Ni muhimu sana kwetu.
We are living not in the Old Testament, we are living in the New Testament.
Tunaishi sio kwenye agano la kale, tunaishi kwenye agano jipya.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
He's the same God yesterday, today, and forevermore.
Ni Mungu yule yule jana, leo na hata milele.
But now what he needs, he don't need us to fight.
Lakini sasa nini anachohitaji? Hahitaji tupambane.
He needs us to have peace.
Anahitaji sisi tuwe na amani.
Praise God. Hallelujah. We are Christian,
Mungu asifiwe. Sisi ni Wakristo.
full of peace, joy, love, and blessing.
Tumejaa amani, furaha, upendo na baraka.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
Very important to us as a Christian.
Muhimu sana kwetu kama Wakristo.
So if Jesus,
Kwa kama Yesu
you will call him to stand with you,
utamuita simama na wewe,
who can overcome you?
nani wa kukushinda?
Who can overcome you?
Nani wa kukushinda?
That's why you never see me praying,
Ndio maana hauwezi kuniona mimi nikiomba maombi ya kupambana.
fighting prayer. I cannot.
Siwezi.
I know one thing.
Nafahamu kitu kimoja.
I know nothing about the power of devil.
Sifahamu chochote kwa habari ya nguvu ya shetani.
I know devil is failure and useless.
Nafahamu shetani hana nguvu na hana maana yote.
Praise God.
Mungu asifiwe.
I know one thing about the power of Jesus.
Nafahamu kitu kimoja kwa habari ya nguvu ya Yesu.
I know one thing about the mighty power of Jesus.
Nafahamu kitu kimoja kwa habari ya nguvu ya uwezo wa Yesu.
I know one thing about the Lion of the tribe of Judah.
Nafahamu kitu kimoja kwa habari ya simba wa kabila Yuda.
I know one thing about the mighty one to save.
Nafahamu kitu kimoja kwa habari ya yule mwenye uwezo kuokoa.
Is what I know.
Hicho ndicho ninachofahamu
Sing the day just you call me.
tangu siku ambapo Yesu aliniita.
You have heard here praying, praying here,
Je, umewahi kuona hapa maombi ya kushindana?
fighting, fighting.
Maombi ya kupambana?
No.
Hapana.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
No.
Hapana.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Because Jesus, if is on our side, our work is not to fight, but it's the work of Jesus to fight.
Kwa sababu Yesu kama yuko upande wetu, kazi yetu sio kupambana, lakini hiyo ni kazi ya Yesu kupambana kwa ajili yetu.
Our work is to leave battle to him
Kazi yetu ni kukabidhi vita kwake,
because we can't.
kwa sababu sisi hatuwezi, hatuna hiyo nguvu.
We don't have that power. Praise God.
Mungu asifiwe.
We can't and we don't have that power.
Hatuwezi na hatuna hiyo nguvu.
The only way that is easy you to overcome your enemy,
Njia pekee ambayo ni rahisi kwa wewe kuwashinda maadui zako,
learn to leave battle for God.
jifunze kukabidhi vita kwa Bwana.
Learn.
Jifunze.
No matter how many they speak,
Haijalishi ni wangapi wameongea,
no matter how they curse,
haijalishi ni kwa kiasi gani wamekulaani, jifunze.
learn. Say, Jesus, I cannot on my own.
Sema Yesu, siwezi kwa nguvu zangu mwenyewe,
I leave this battle to you
naiacha hii vita kwako,
because I know one thing.
kwa sababu nafahamu kitu kimoja,
You are the one you pay the price on the cross because of me.
wewe ndio uliyelipa gharama pale msalabani kwa sababu yangu.
Praise God. Very important as a Christian.
Mungu asifiwe. Ni muhimu sana kama Wakristo, lakini ukichagua kupambana hakuna namna ukaishinda hiyo vita.
But if you choose to fight, there is no way you can overcome the battle. There is no way you can overcome.
Hakuna namna ukaishinda.
That's why every time I teach you about to walk in peace,
Ndio maana kila wakati nakufundisha kwa habari ya kutembea katika amani,
not to fight.
sio kwa ajili ya kupambana.
We are Christian, meaning love must drive us.
Sisi ni Wakristo, maana yake upendo lazima utuendeshe,
Peace must drive us.
amani lazima ituendeshe,
And everything good must drive us.
na kila kilicho chema lazima kituendeshe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So if you're fighting your battle, there is no reason just to die for you.
Kwa ukiwa unapambana vita vyako, maana yake hakuna sababu ya Yesu kufa kwa ajili yako.
Why he died for you?
Kwa nini alikufia?
He died for you to set you free, to stand on your side,
Alikufia kukuweka huru, kusimama kwa niaba yako,
to be with you wherever you go.
kuwa na wewe kokote ukienda.
Now you're fighting.
Sasa unapambana,
There's no reason
hakuna sababu yote.
why he died for us.
Kwa nini alikufa kwa ajili yetu?
Why he died for us?
Kwa nini alikufa kwa ajili yetu?
He died for us because he wanted us to have peace, to have joy, and a success in our way.
Alitufia kwa sababu alitaka sisi tuwe na amani, tuwe na furaha na mafanikio katika njia zetu.
About the battle, he knows better.
Kwa habari ya vita anafahamu vizuri zaidi.
He's the one who went to hell and he overcome the devil.
Yeye ndiye aliyekwenda kuzimu na akamshinda shetani.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Since the day I started the ministry,
Tangu siku nilipoanza huduma
there was a strong battle,
kulikuwa na vita vilivyo imara sana,
spiritual and physical.
kiroho na kimwili.
I've learned one thing.
Nikajifunza kitu kimoja,
I don't know to fight.
sihitaji kupambana.
I know you are mighty God.
Najua wewe ni Mungu mwenye uweza.
I know you are greater God.
Najua wewe ni Mungu mkuu.
I know you are mighty to save.
Najua una uwezo wa kuokoa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You are the same yesterday,
Wewe ni yeye yule jana,
today, and forevermore.
leo na hata milele.
Father, I don't know my enemy where they are.
Baba, sifahamu maadui zangu wako wapi.
I don't know what they are doing
Sijui ni kitu gani wanachokifanya kwa habari ya maisha yangu.
about my life. I'm blind and you are a seer.
Mimi ni kipofu, lakini wewe ni mwonaji wangu.
I cannot fight.
Siwezi kupambana.
I don't have that power to fight.
Sina hiyo nguvu ya kupambana.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You are the one you call me for the sake of your glory, for the sake of your praise.
Wewe ndio uliyeniita kwa faida ya utukufu wako, kwa faida ya sifa zako.
And this work is not my work.
Na hii kazi sio kazi yangu.
If I will start fighting now, meaning this work is my work.
Nikianza kupambana sasa, maana hii kazi ni kazi yangu.
Jesus, I leave all the battle to you.
Yesu Kristo, naiacha vita yote kwako.
I started seeing joy,
Nikaanza kuona furaha, mafanikio, baraka.
success, blessing. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Until now.
Mpaka leo hii.
And all the people that they meet up with me, many of them, they become blessed.
Na watu wote ambao wamekutana nami, walio wengi wamebarikiwa, wamejaa shuhuda.
Full of testimony. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Very important.
Ni muhimu sana.
We are a Christian saved by Jesus.
Sisi ni Wakristo tuliookolewa na Yesu.
About the battle, even if you are a man of God, remember the work that is inside of you.
Kwa habari ya vita, hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kumbuka ile kazi ambayo iko ndani yako sio kazi yako.
It's not your work. It's a work of God.
Hiyo ni kazi ya Mungu.
If you know it's a work of God,
Ukifahamu kwamba hiyo ni kazi ya Mungu,
and the devil is fighting for you, not because of you, it's because what you carry.
na shetani hapambani na wewe kwa ajili yako, bali anapambana na wewe kwa sababu ya kile kilichoko ndani yako.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Praise God. And the devil is not fighting for you.
Na shetani hapambani na wewe,
He's fighting for the thing that you carry.
anapambana na kile ambacho umebeba,
And the thing that you carry is not yours.
na kile ulichobeba sio cha kwako.
It's God's mission.
Ni mkakati wa Mungu, ni maono ya Mungu, ni kazi ya Mungu.
It's God's vision. It's God's work. So what you need, simple.
Kwa unachohitaji rahisi ya ikabidhi hiyo vita
Leave the battle to the one who put the calling inside of you.
kwa yule aliyeweka wito ndani yako.
If you do it, I'm telling you, you will see God is standing with you.
Ukifanya hilo, ninakwambia utamwona Mungu akisimama na wewe, kwa sababu umetambua kwamba ile kazi ambayo iko ndani yako sio kazi yangu, ni kazi ya Mungu.
Because you acknowledge that the work that is inside of me, it is not my work. It is the work of God. How I can fight with something that is not mine?
Nawezaje kupambania kitu ambacho sio cha kwangu?
How I can fight something that is not mine?
Nawezaje kupambania kitu ambacho sio cha kwangu?
Because calling
Kwa sababu wito
is not yours.
sio wa kwako,
It is God he put in you
ni Mungu ameweka ndani yako kwa faida ya sifa zake, kwa faida ya utukufu wake.
for the sake of his praise, for the sake of his glory. That's why even you are here because of the work that God he put inside of me.
Ndio maana hata wewe uko hapa kwa sababu ile kazi ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So God, he must fight for his work,
Kwa hiyo Mungu lazima apambane kwa ajili ya kazi yake,
not me.
sio mimi.
Because I know when devil raised the battle
Pale ambapo shetani anainua vita kinyume nami, nafahamu sio kwa sababu yangu, ni kwa sababu ya kile ambacho nimebeba.
against me, I know it is not because of me. It's because what I carry. If because what I carry,
Kama ni kwa sababu ya kile ambacho nimebeba,
where the thing coming from?
hii inatokea wapi?
It's the work of who?
Ni kazi ya nani?
It's the work of God.
Ni kazi ya Mungu.
It's the work of what? Of God.
Ni kazi ya nani? Ni kazi ya Mungu.
Say, hey, they are fighting because of what I carry.
Wanapambana nayo kwa sababu ya kile ambacho umebeba.
They are fighting with me because of what I carry.
Wanapambana na mimi kwa sababu ya kile ambacho nimebeba.
They are fighting with you because of what you carry.
Wanapambana na wewe kwa sababu ya kile ambacho umebeba.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
So what you need, what you carry is for the glory of God.
Kwa nini ambacho unahitaji? Ulichobeba ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Leave your battle for God.
Ikabidhi vita yako kwa Mungu.
And you are not God.
Na wewe sio Mungu.
You are not God.
Wewe sio Mungu.
Praise God. Hallelujah. So we really need in our life
Kwa tunahitaji kwenye maisha yetu
to pray better we can.
kuomba kwa kadri tuwezavyo Yesu kusimama pamoja nasi.
Jesus to stand with us. One of my son, he was under one of the great men of God in Tanzania.
Mwanangu mmoja alikuwa chini ya mtumishi mmoja wa Mungu mkubwa sana.
At the end of the day, when that man is saw this man is the thing is doing is not God's mission.
Na mwisho wa siku wakati alipofahamu kwamba huyu mtumishi wa Mungu kila anachofanya sio mkakati wa Mungu,
So when he left his church,
kwa alipoondoka kwenye kanisa lake
they fight with that man.
walipambana na huyo mtu.
That man was not going anywhere.
Yule mtu hakuwa anaenda mahali popote.
He started the ministry.
Alianza huduma, hakuna kinachoendelea.
Nothing is moving. So even him, because the education that he used to have
Hata yeye kwa sababu ya ile elimu aliyokuwa nayo kutoka kwa yule, kwa wakaanza kushindana, wanapambana, wanapambana, wanapambana.
is from that man. So they were fighting, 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 fighting. Because him, he has a big team.
Na kwa sababu yeye ana kundi kubwa na yeye ana washirika wachache sana.
And he, when he started the ministry, praise God, he started crying.
Mungu asifiwe. Akaanza kulia, sielewi, je, ni kweli Mungu umeniita?
I don't understand. Is it true, God, you call me? Why? In that time, you are in fighting.
Katika huo muda uko kwenye mapambano, nini Mungu atafanya?
What God can do? Miaka 13. Nothing was going on. And that his father that he used to be under him, he was calling him. I'm telling you, you cannot go anywhere.
Ninakwambia hauwezi kwenda popote.
Praise God, hallelujah. You cannot what?
Mungu asifiwe.
Go anywhere.
Hauwezi kufanya nini? Hauwezi kwenda popote.
So he used to be in the different, go to the different man of God
Kwa alienda kwa watumishi wa Mungu mbalimbali kuomba msaada.
to now to ask help. So many men of God in the different places now, they know the same thing about fighting.
Kwa watumishi wa Mungu wengi katika maeneo tofauti tofauti wanafahamu kitu kile kile cha maombi ya kushindana.
But they forget about it is done on the cross.
Lakini walisahau kwamba ilikwisha pale msalabani.
They forget about it.
Walisahau kwa ajili hiyo.
Praise the Hallelujah.
Mungu asifiwe.
So fikiria miaka 13. Nothing was going on.
Hakuna kilichokuwa kinaendelea.
Until one day we meet.
Mpaka siku moja ambapo tulikutana,
He started hearing in his heart.
akaanza kusikia ndani yake,
Say, submit to this man.
sema hebu jitishe kwa huyu mtu.
When he went, he prayed, and God said, meet this man.
Lakini alipokuwa amerudi na kuomba, na Mungu akasema kutana na mtumishi,
Your battle is going to be over.
vita yako inakwenda kuisha.
I took him to the mountain.
Nikamchukua na kumpeleka kwenye mlima maombi.
I said, this is wrong.
Akasema hii haiko sawa.
I said, now fast.
Sasa funga,
Leave everything to God.
kabidhi kila kitu kwa Mungu.
Leave your battle to God.
Ikabidhi vita yako kwa Mungu.
The battle of the ministry, the battle of your family, leave it to God.
Vita ya huduma, vita ya familia yako, ikabidhi kwa Mungu.
So just, I said first, ask God mercy
Nikasema kwanza omba rehema za Mungu,
because you were fighting on your own.
kwa sababu ulikuwa unapambana mwenyewe, na ni kweli.
I said it is true. Praise God, hallelujah. You know, them they say fire, and you say fire.
Unajua wao wanasema moto na wewe unasema moto.
Them wao wanafyeka na wewe unafyeka, so mnafyekana. Praise God, hallelujah. Sasa ukizingatia kwamba yeye ni baba, you know, if someone is father, anakuwa na jeshi nini?
Unafahamu kama mtu ni baba,
Kubwa. Na wewe ni mtoto. Praise God, hallelujah. So how can you overcome?
unawezaje kushinda?
There is no way. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Until we went in the mountain.
Mpaka tulipoenda kwenye mlima maombi.
Went to the mountain there. He stayed there.
Kaenda kwenye mlima kule.
So he started praying, asking God mercy.
Kwa akaanza kuomba. Kuomba rehema za Mungu.
God mercy, God mercy, God mercy.
Rehema za Mungu.
Fasting, leaving the battle for God.
Akaanza kufunga akikabidhi vita kwa Mungu.
Leaving the battle for God.
Kabidhi vita kwa Mungu.
One day, he saw he was praying.
Siku moja akajiona akiwa naomba,
His father coming.
yule babake wa zamani akija, akasema
He said, I want you to leave this place.
ninakutaka wewe kuondoka ile eneo.
Say, toka, umekuja kwa nani huku? Toka.
He started living the battle for God.
Akaendelea kukabidhi vita kwa Mungu.
Living the battle. Na baadaye akaona na muaga asema sikuwezi. Vita yako ni vita yako, una jeshi kubwa. Una nini? Una jeshi nini? Una jeshi kubwa. Praise God, hallelujah. Are we together? Because once you say you leave your battle for God,
Kwa sababu unapoanza kusema naikabidhi vita kwa Mungu, manake unataka hiyo vita
meaning you want battle, praise hallelujah, heaven to take place.
mbingu zichukue nafasi.
When he come back, he said the power was moving in the church.
Alipotoka akasema nguvu ilikuwa inatembea kanisani.
The power was moving in the church.
Nguvu ilikuwa inatembea kanisani.
The great power was moving in the church.
Nguvu kubwa ilikuwa inatembea kanisani.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together? I said, things are changing.
Sema vitu vikaanza kubadilika.
He said, Dad, you are my spiritual father.
Sema baba, wewe ni babangu wa kiroho.
But he was almost to give up
Lakini alikuwa karibu na kukata tamaa vita.
the battle. But once he knew,
Lakini alipofahamu
greater as he is,
mkuu kama alivyo,
he started calling him and leaving the battle for him.
akaanza kumuita na kuikabidhi vita kwake.
Mpaka leo things are moving, ministry inakaa inakuwa, amejifunza vita yote ile pale kumwachia Mungu na kufanya kazi Mungu aliyomuitia. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah. Na kufanya kazi Mungu alio nini?
Mungu asifiwe.
Aliyokuitia. Until now, everything is well.
Mpaka sasa kila kitu kiko vizuri.
Things are changing, everything going well. The ministry is growing now.
Vitu vikaanza kubadilika na kila kitu kinaenda vizuri.
Praise God, hallelujah.
Huduma inakuwa sasa.
Why?
Kwa nini?
Because
Kwa sababu
always, if you know about the work of devil,
wakati wote ukijua kwa habari ya nguvu ya shetani, utaanza kupambana na shetani.
you will start fighting with devil. One thing you need to know
Kitu kimoja ambacho unahitaji kufahamu
is your mighty Savior is on your side
kwamba Mwokozi wako mwenye uwezo yuko upande wako kukuokoa, kukuokoa.
to save you. To save you. But there is no way he can save you if you fight on your own.
Lakini hakuna namna akakuokoa ukipambana mwenyewe.
He will save you if you say, I cannot fight.
Atakuokoa ukisema siwezi kupambana, siwezi.
I cannot. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So who overcome the battle of Ibrahim?
Kwa nani aliyeshinda vita ya Ibrahim
When the king, he took his wife.
pale ambapo mfalme alimchukua mke wake?
Who overcome the battle of Ibrahim?
Nani aliyeshinda ile vita ya Ibrahim?
Eh? It's God.
Ni Mungu.
Who overcome
Nani alishinda
the battle of Ibrahim?
vita ya Ibrahim?
It is God.
Ni Mungu.
He's the one who overcome the battle
Ndiye aliyeishinda hiyo vita ya Ibrahim
of Ibrahim. When the king, he took his wife.
pale ambapo mfalme alimchukua mke wa Ibrahim.
The same thing even now.
Kitu hicho hicho hata sasa.
Hear the word of God.
Sikia neno la Mungu.
Hear this, a child of God.
Lisikie hili mtoto wa Mungu.
There are many things going on.
Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea.
You have many enemies,
Una maadui wengi lakini huwafahamu.
but you don't know them. You don't know where they are.
Haufahamu wako wapi.
You don't know what they are doing now.
Haufahamu ni kitu gani ambacho wanafanya sasa.
You don't know.
Haufahamu.
You don't know.
Haufahamu.
But God knows what they are doing.
Lakini Mungu anafahamu nini ambacho anakifanya.
You may think they are in east,
Unaweza kufikiria kama wako mashariki
yet they are in north.
wakati wao wako kaskazini.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So you know nothing.
Kwa haufahamu chochote.
What we need is Jesus to stand with us.
Tunachohitaji ni Yesu kusimama pamoja nasi,
Because he knows where they are.
kwa sababu yeye anafahamu maadui zako wako wapi.
If you choose to fight with your enemy,
Ukichagua kupambana na maadui zako,
make sure you have a power to overcome.
hakikisha una nguvu ya kuwashinda
And don't get tired.
na usichoke.
There is no way you can pray 24 hours.
Hakuna namna unaweza kuomba masaa 24.
Praise God. You cannot.
Mungu asifiwe.
You get tired. You are a human being.
Utachoka, wewe ni binadamu.
Once you get tired,
Utakapochoka tu
because there are many, they send another team.
wanatuma kikundi kingine.
That time you sleep.
Huo wakati wewe umelala.
You find physical praying and fighting.
Utajikuta kimwili unaomba na kupambana, na ukilala
And if you sleep, you see them spiritual.
unaona kiroho,
And you are the one you start running.
na wewe ndio utaanza kukimbia.
Every time you see yourself running,
Kila wakati utajiona mwenyewe unakimbia.
it's the biggest problem.
Na hili ndio tatizo kubwa.
What you need,
Nini ambacho unahitaji?
God, He called you
Mungu amekuita
for the sake of His glory, for the sake of His praise.
kwa faida ya utukufu wake, kwa faida ya sifa zake.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja,
There are many orphans and a widow.
kuna yatima wengi na wajane
They want to see the pure love from you.
wanataka kuona upendo halisi kutoka kwako.
How can they get it if you are in fighting?
Wanawezaje kulipata kama uko kwenye mapambano?
There are many, many needs.
Wako wengi wahitaji,
They need hope from you.
wanahitaji tumaini kutoka kwako.
How they can get hope?
Namna gani wanaweza kupata tumaini?
How they can eat
Wanawezaje kula
if you are in fighting?
kama wewe uko kwenye mapambano?
You are a messenger of God.
Wewe ni mjumbe wa Mungu,
You are an ambassador of the good news,
wewe ni balozi wa habari njema, sio habari mbaya.
not a bad news. Let them speak bad about you.
Acha wao waseme mabaya kwa habari yako, acha wao wakulaani, acha wao wafunge na kukulaani, lakini wewe fanya kitu kimoja, ikabidhi vita kwa Mungu na ifanye ile kazi ambayo Mungu amekuitia kuifanya.
Let them speak a curse about you. Let them fast and they curse you. But you do one thing. Leave the battle for God and do the work that God he called you to do. Do the work that God he called you to do.
Ifanye ile kazi ambayo Mungu amekuitia kuifanya.
That's why if I could choose the way to fight like the way,
Ndio maana kama ningechagua njia ya kupambana,
is that because I don't know to pray?
sio kwamba sijui kuomba.
No, I can pray.
Hapana, naweza kuomba.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
But every prayer I'm praying
Lakini kila maombi ninayoomba
is asking God mercy upon my life
ni kuomba rehema za Mungu kwa habari ya maisha yangu.
and God what He wants me to do.
Na Mungu anataka mimi nifanye nini?
Because I am a servant of God.
Kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu.
My work is to know what Him He wants me to do
Kazi yangu ni kufahamu ni kitu gani ambacho Mungu anataka mimi nifanye
so that I can do.
ili kwamba niweze kufanya.
My work is to ask the grace of salvation upon all the people in the world.
Kazi yangu ni kuomba neema ya wokovu kwa watu wote duniani.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
My work is to help the orphans and the widow and the need
Kazi yangu ni kuwasaidia yatima na wajane na wahitaji
and to preach the truth.
na kuihubiri ile kweli.
It's a work.
Hiyo ndio kazi.
But if I could choose the way like the way you choose to fight,
Lakini kama ningechagua njia kama vile wewe ulivyochagua njia ya kupambana,
I could not be here.
nisingefika hapa.
Kwanza ningekuwa na makunyanzi hapa. Ningekuwa na makunyanzi hapa. Because every day you...
Kwa sababu kila siku ni kushindana.
Yet it is only us we must have a beautiful faith.
Wakati ni sisi tu pekee yetu ambao tunatakiwa kuwa na sura iliyo nzuri.
Why?
Kwa nini?
Because knowing Jesus
Kwa sababu kumfahamu Yesu
is being peaceful.
ni kuwa na amani.
Where joy lives
Furaha inaishi wapi?
and the love is living in those who believe in Christ.
Na upendo unaishi kwa wale wanaamini katika Kristo.
Fighting brings fear.
Mashindano yanaleta hofu.
That's why you never see me answering anyone.
Ndio maana huwezi kuniona mimi namjibu mtu yoyote.
No matter how you speak there outside about me,
Haijalishi ni kwa kiasi gani utanisema huko nje.
I cannot.
Siwezi.
I'm enjoying the grace of God and focusing in what God wants me to do.
Naifurahia neema ya Mungu na kuwa na mlengo kile ambacho Mungu anataka nifanye.
The same thing even you.
Kitu hicho hicho hata kwako.
You may be a man of God, you're here.
Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu uko hapa.
People, they will speak whatever they speak.
Watu wanaweza kuongea yote wanaweza kuongea.
Focus in what God He gives you to do.
Uwe na mlengo katika kile ambacho Mungu amekupa ukifanya.
Let them speak.
Acha wao waongee.
Let them speak.
Acha wao waongee.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But focus in what God he gives you.
Lakini uwe na mlengo katika kile ambacho Mungu amekupa.
Go forward.
Songa mbele.
Go forward.
Songa mbele.
They will come.
Watarudi.
They will come to you. They will follow you.
Watakuja kwako. Watakufuata.
They will see that you are called by God.
Watakuona kwamba wewe umeitwa na Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
Very important.
Ni muhimu sana.
That's why one of the women he said,
Ndio maana mwanamke mmoja akasema,
Prophet Sanga, even if you speak anything about him, he cannot.
Nabii Sanga hata ukimwongelea kitu chochote hawezi.
He cannot speak.
Hawezi kuongea.
Never.
Kamwe.
You are a servant of God.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
You are serving the mighty one.
Unamtumikia mwenye uweza.
And still you are wasting your time to hear nonsense noise outside.
Na bado unapoteza muda kusikiliza kelele zisizo na msingi huko nje.
The one you know God he call you,
Wewe ambao unafahamu Mungu amekuita
and God have a encounter with you, and is talking to you, and he give you his mission, you are hearing what is going on outside.
na Mungu amekutana na wewe na anaongea na wewe na amekupa mkakati wake, unasikiliza kelele ambazo hazina maana huko nje, haufahamu.
You don't know. Enjoy your position that God gives you.
Furahia ile nafasi ambayo Mungu amekupa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
We are Christian, and you are a Christian.
Sisi ni Wakristo na wewe ni Mkristo.
Christ is living in you.
Kristo anaishi ndani yako na bado unakuwa na mlengo
And still, you're focusing to hear what people are saying about you.
kusikiliza kile ambacho watu wanakuongelea.
Do what God wants you to do.
Fanya kile ambacho Mungu anataka ufanye peke yake.
Only. I went through battle.
Nimepitia vita,
Serious battle.
vita vya kumaanisha, lakini wakati wote nina furaha.
But always, I'm happy. Why I'm happy?
Kwa nini nina furaha?
Hakuna vita hata moja ambayo adui ameshinda kwangu. Hata moja. Hata moja. Why?
Kwa nini?
I know how to fight the battle.
Ninajua namna ya kupambana vita,
Is to leave the battle for God.
ni kuikabidhi vita kwa Mungu.
This is my medicine.
Hii ndio dawa yangu.
Praise God, hallelujah. This is my medicine.
Mungu asifiwe. Hii ndio dawa yangu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Nakumbuka mwaka jana, I remember last year we went the mountain. Tulitembea safari za magari ya kwenda na kurudi sio chini ya trip 100 na kitu. In the 6 months.
Na miezi 6
Zilipangwa ajali 26. And God was showing me hakuna hata moja iliyofanikiwa. Tukitoka hapa, Mungu akisema nendeni, tunakutana hapa kwenye madhabahu, tunaacha vita kwa Mungu. Kwenye magari. Atuambia pita muda huu, tunafika sehemu anaambia subirini, mnasimama, mnapita. Kwa hiyo unaona wameingia loss ya kuweka mitego yao. Praise God. You know wao wanataka kutega, wanaua damu, wanafanya makafara, wanafanya hivi. They get lost.
wanapoteza.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Tukitoka prayer mountain, kabla tujaondoka, what you know, God said kuna moja, I said, my son, I was praying, God said 1 2 3 1 2 3.
Mwanangu, nilikuwa naomba, Mungu amenionyesha 1 2 3.
So wametega moja sehemu fulani na sehemu fulani. Nawaambia, let us leave, said let us leave the battle.
Sema acha tuikabidhi vita.
Tunaingia hapa tunaomba rehema, tunaacha vita kwa Mungu, hatuwezi kupigana, sisi ni watumishi wako, tunakutumikia we, tunaacha vita pale. Anasema nendeni, niko pamoja na nyinyi. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Safari 100 na kitu zote, nenda rudi, nenda. I think you have seen mtu mlikuwa mwaka jana mlikuwa mnaona. Tena wengine mpaka washirika, si ndio hivyo eh? Usiku hiyo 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 hiyo. Hawatakunasa wewe ambaye umemweka Bwana kuwa tumaini lako. Hawatakunasa wewe ambaye umeweka Bwana kuwa mshindi wako. Hawatakunasa wewe uliyesema Bwana ndiye mwamba wako. Hawatakunasa wewe. They will never do it.
Kama huwezi kufanya hivyo,
Go to the office.
nenda ofisini, amka asubuhi, mshukuru Mungu kwa kupa zawadi ya siku mpya.
Wake up the morning. Thank God for giving the gift the new day. Leave the battle for God.
Kabidhi vita kwa Mungu.
Hakuna mchawi atakayesimama. Unapoiacha vita kwa Mungu, manake ni kwamba yeye anaujua wajibu wake. Praise God, hallelujah. Kwamba mwanangu kasema vita ya leo mimi natakiwa niilinde, nimlinde yeye. Praise God, hallelujah. Very important.
Muhimu sana.
You may be a minister, you are here.
Unaweza kuwa mtumishi uko hapa,
You are facing the same battle.
unapitia vita hiyo hiyo.
Listen to me.
Nisikilize, sikia hili neno.
Hear this word. You are chosen by God.
Umechaguliwa na Mungu, umechaguliwa mwenye uweza,
You are chosen by the mighty one. You are chosen by the one who is living in heaven.
umechaguliwa na yule anaishi mbinguni,
You are chosen by the overcomer.
umechaguliwa na mshindi.
You don't need to worry.
Hauhitaji kuwa na wasiwasi.
They failed to overcome Jesus.
Walishindana kumshinda Yesu,
They failed to overcome Jesus.
walishindwa kumshinda Yesu.
They cannot overcome you.
Hawezi kukushinda wewe, na watashindwa kukushinda.
And they will fail to overcome you. We must learn from Jesus.
Lazima tujifunze kutoka kwa Yesu.
Sometimes we are learning things from wrong way.
Wakati mwingine tunajifunza vitu kutoka kwa njia isiyo sahihi.
When Pharisees and army came to what he said?
Pale ambapo Mafarisayo na wanajeshi alipokuja alisema nini?
He said, yes, the authority I have
Akasema ndio, mamlaka ninayo
to call even the angel, but I cannot do it.
kuita hata malaika, lakini siwezi kufanya hivyo.
But I want to show you
Nataka nikuonyeshe
how mighty God is.
namna gani Mungu alivyo na uweza.
They took him.
Akamchukua, fanya, wakamweka pale msalabani, akafa,
They put on the cross. He died. They put him in the grave.
wakamweka kaburini, lakini baada ya siku tatu Mungu asifiwe.
But after 3 days, praise God. The Bible is not telling me that the disciples of Jesus, there was a fasting and praying the grave to vomit Jesus.
Biblia hainiambii kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafunga na kuomba ili kaburi limtapike Yesu.
But the Bible is telling me the power of God raised Jesus from the grave without anyone to pray.
Lakini Biblia inaniambia ile nguvu ya Mungu ikamtoa kaburini bila mtu yote kuomba.
The Bible is telling me the power of Jesus, the power of God raised Jesus from the grave after 3 days.
Biblia inaniambia ile nguvu ya Yesu, ile nguvu ya Mungu ikamfufua Yesu kutoka kaburini baada ya siku tatu.
Be the same power that is on your side.
Hiyo ndio nguvu hiyo ambayo iko kwa upande wako.
How about the devil? Devil is failure.
Inawezekana kwa shetani. Shetani ameshindwa.
Devil is failure.
Shetani ameshindwa.
You don't see there fasting. Afufuke, afufuke, afufuke. Tunakataa, tunakataa, tunakataa. Mafarisayo. No!
Hapana.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
No.
Hapana.
Tunaamuru kaburi liachie. No, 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 no. It's not by our power, but by the power of the Spirit of God.
Hapana. Sio kwa nguvu yetu bali kwa nguvu ya Roho wa Mungu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.